Kwa sababu ni mzee, ako na nywele nyeupe. Anasema ya kwamba na yeye akichaguliwa kuwa seneta atakuwa anamwambia gavana, "Nipatie mahesabu niangalie, hapa umefanya makosa, hapa umeiba, hapa umeiba." Na yeye pia ni mwongo. Kwa sababu gani? Mambo ya auditing, hakuna seneta hupatiwa mahesabu na gavana aangalie. Hiyo ni uongo. Mahesabu yetu yanaenda Mombasa kuangaliwa. Alafu anasema kwamba yeye ndo amesoma zaidi, kwamba hao maseneta wote wanasimama, mimi ndo nimesoma zaidi, ndo najua mahesabu zaidi. Akija kuomba kura, muulizeni, amekuwa mbunge wa Wundanyi, muulizeni, "Wewe umesoma zaidi, uko na degree ngapi?" Atakwambia niko na degree moja. Basi mwambieni Mwalimu Mwaruma ambaye ni seneta wetu aliyeketia kiti chake vizuri, ako na degree ya kwanza bachelor's, ako na degree ya pili masters, anafanya degree ya tatu PhD. Sasa umesoma wapi? Hata watu ambao wamesoma wanasemaga kweli? Sisi tumesoma na tumetuliza tu. Hata watu ambao wana pesa wanasemaga. Ukisikia mtu anatembea aseme niko na pesa, jua hana kitu. Yule mtu ambaye ako na pesa anavaa shati yake tu kawaida na short yake na slippers, ujue huyo mtu ako na pesa zake. Anauza mandizi na ako na pesa mingi. Lakini yule ambaye anasimama shoulder high akitembea hivi kwamba niko na pesa, jua hana kitu. Sawa sawa? Mimi nasimamia hapo, nafikiri, hebu ngoja nione kura yangu kama iko. Kura yangu iko? Hapa Njoro kura ni yote. Hapa Njoro kura ni yote. Asanteni sana. Alafu kuna kura moja lazima niombe ndo niketi. Sawa sawa. Kina mama hai. Kina mama hai. Sasa tutachagua Baba Raila na Martha Karua. Ama namna gani? Tuchague baba na tuchague mama. Alafu huku chini mnachagua kamanda wa baba, Mwalimu Johnes Mwaruma. Mahesabu tunafunika. Asanteni, Mungu awabariki.